Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathaithaga Ngai nĩ ndĩreraga Mwathani andũ aku rĩ ngathi kũmera atĩa. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
No ndĩrenda gũkwĩra Ngai nĩ araharũrũkia rwĩmbo rwa ũgoci. Arokumio Ngai. Jesu witũ anenehe. Ta nĩ tũhũrei rũhĩ rwega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atuĩkĩte magegania. Tupigie Bwana makofi mazuri. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo.
Amen.
Kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ gĩgũyũkĩra. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndĩrenda twarie kiugo gĩ thĩinĩ wa Zefania kana Sefania na Kiswahili. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Gĩkũyũ nĩ Zefania. Mwathani arogocwo.
Mm.
Kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ kana ndũmĩrĩri ya Ngai, Mwathani arogocwo.
Amen.
Ngai arandũmire ngwĩre nĩ araharũrũkia rwĩmbo rwa gĩkeno igũrũ rĩaku. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ĩyo ũcio ũngĩ Ngai nĩ araharũrũkia rwĩmbo rwa gĩkeno. Amen. Asifiwe Bwana.
Amen.
Leo anaachilia wimbo wa furaha. Haleluya.
Amen.
No matter circumstances, no matter umepitia magapi, siku ya leo, haleluya, ichukue ikiwa siku yako ya kupokea wimbo wa baraka.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa maana kuna jambo Mungu atatenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Gũtiramakania maruo marĩa ũgereire mũndũ wa Ngai. Gũtiramakania gũcambio kũrĩa ũcambĩtio. No ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aranjĩrire nĩ akũharũrũkia rwĩmbo rwa gĩkeno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Bwana asifiwe. Hawa ni Waisraeli walishindaniwa. Bwana asifiwe. Na mimi na wewe ni Mwisraeli.
Amen.
Haleluya. Kuna jambo Bwana atatushindania. Haleluya. Hata haya madhabahu Bwana ataachilia wimbo wa furaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama umefika sema amina.
Amen.
Bible, gatagati wa Habakuk na Hagai. Bwana asifiwe sana. Na nitasoma ni kwambĩrĩria 14. Zefania 3 mstari wa 14. Imba e binti Sayuni, piga kelele e Israeli, furahi na ukashangilie kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katika katikati yako. Asifiwe Bwana. Mwathani arogocwo. E binti wa Sayuni, haleluya.
Amen.
Imba wimbo mpya, haleluya. Kwa maana siku ya leo Bwana ametuondolea hukumu. Hey. Arogocwo kanitha wa Ngai.
Amen.
Tareke ngũthomere na Gĩkũyũ ũnyite wega. Mwathani akumio. Ĩroiga atĩrĩrĩ, 14 ĩroiga andũ a Isiraeli inai na kayũ kanene mũkenete. Jerusalemu rũharũhiai na ngoro yothe. Mwathani nĩatigĩte gũkũherithia, agagũthengeria thũ ciaku. Mwathani owe mũthamaki wa Isiraeli arĩ hamwe nawe, koguo rĩu ndũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gwĩtigĩra.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ama siku ya leo Bwana amekuja nikunenee, nikwambie ya kwamba hukumu imeondolewa juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kwa maana nakupenda.
Mm.
Ndĩrauga hũrĩra Jesu rũhĩ tondũ nĩakwendete.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani akumio. Bwana akatazama Yerusalemu kwa maana alikuwa anaipenda, ndio akaachilia akawaambia ya kwamba imbeni wimbo mpya enyi binti Sayuni. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninataka kunenea mtu ambaye anaona kama ameisha. Wewe hautaisha. Halo.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Leo kuna mwanzo Bwana ataachilia kwa ajili yako. Arogocwo kanitha wa Ngai.
Amen.
Kwa maana haijalishi ni hukumu gani umehukumiwa. Halo.
Amen.
Hukumu inaweza kuwa ya aina mingi. Labda kuna maadui wamepanga vile utaisha. Haleluya.
Amen.
Labda kuna watu wamesonga na wakapangana vile wanaweza maliza biashara yako. Haleluya.
Amen.
Leo nimetumwa na Mungu nikwambie hukumu imeondolewa. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Hata kama wamejaribu mipango ya aina gani, hata kama wamekuendea kuzimu. Hey, asifiwe Bwana.
Amen.
Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai angiuga nĩguo gũtirĩ ũngiuga tiguo.
Amen. Mm.
Arogocwo kanitha wa Ngai.
Amen.
Labda kuna mambo yako unaona kama imekaa mrama. Haleluya. Unaona kama mambo yako imekaa upside down. Leo kuna ujumbe wako kwa madhabahu ya Bwana. Nikume Mungu ameniambia nikwambie, hata kama kuna ripoti imekuja juu yako inasema ya kwamba Magonjwa unayo haitapona. Haleluya!
Amen.
Hapa kwa madhabahu ya Bwana kuna nguvu. Haleluya!
Amen.
Ambazo zitamaachiliwa na Mwenyezi Mungu, aachilie uponyaji. No matter daktari ameandika aje. Hey, hey. Leo Bwana anaandika na kalamu yake ya mbinguni ya kwamba pale kumeandikwa hutapona, Mungu aandike utapona. Bwana pewe sifa.
Amen.
Haleluya! Kwa hivyo siku ya leo Mungu akanenea mji wa Yerusalemu. Haleluya! Kwa maana alikuwa na haja na mioyo yao. Asifiwe Bwana.
Amen.
Siku ya leo ni mimi na wewe tunanenewa. Labda kuna hukumu imeachiliwa na shetani akapitisha na kambi yake ya kwamba wewe hakuna pahali utaenda. Hey, hey. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo wakati unapanga biashara yako, he mũini wa rwĩmbo augire atĩ ndauga nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ ngĩkora ndirĩ ndĩrauma harĩa. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini siku ya leo Mungu ataachilia with a divine speed kama ile ya Elijah. Haleluya. Mwathani arogocwo. Hatutang'ang'ana tena. Haleluya. Kwa maana Mungu ametutumania. Mungu aliyeniambia nikwambie ya kwamba anaachilia wimbo wa furaha.
Amen.
Halo, kunahitaji imani ndani yako.
Amen. Amen.
Tukambie kuga sasa Mungu amenena hivyo. Na vile hata renti sijalipa. Hey, na vile hata hii magonjwa niliambiwa niko nayo inahitaji dawa ya pesa mingi. Bwana apewe sifa. Ondoa hiyo. Haleluya. Ukiondoa hayo mawazo, uamini neno ambalo maandiko inatuambia Isaia 55 verse 11, neno ambalo Mungu ameachilia haitarudi mbinguni bila kutimiza. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo kunahitaji uinue imani. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie, inua imani.
Inua imani.
Haleluya. Kwa maana utakapoinua imani, wakati Yesu alipokuwa akihubiri hapa duniani, neno la Bwana alikuwa ninatuambia vizuri ya kwamba alikuwa anakuta wagonjwa, viwete, visiwi, akiwaambia katika jina la Yesu tembea. Kwa ajili ya imani yake anatembea. Haleluya.
Amen.
Hapa kunahitaji imani. Asifiwe Bwana. Kwa maana ninajua hukumu ni mingi. Asifiwe Bwana. Maandiko inatuambia Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako.
Amen.
15. Mfalme wa Israeli, naam yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena. Asifiwe Bwana. Kwa maana Mungu anajua kuna maadui wanapigana na wewe. Ti ati Ngai ndoi. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩoĩ.
Nioi.
Haleluya.
Amen.
Mungu anajua yale unapigana nayo, anajua. Hata kama hujaniambia kama mimi Reverend, Mungu anajua. Haleluya.
Amen.
Anajua yale inakusumbua, anajua ile inasumbua biashara yako, anajua. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu anakujua vyema Bwana. Maandiko inatuambia katika Yeremia 1 ati ya kwamba kabla hujaumbwa ndani la tumbo la mama yako alikuwa anakujua. Ambia mtu Mungu anakujua.
Mungu anakujua.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Kwa hivyo hata wakati uko katika changamoto, wakati uko katika aibu, anakujua. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo ndio siku ya leo anatumenenea, anatuambia ya kwamba katika hiyo hukumu, katika hiyo madharau, haleluya, katika hiyo kutegenywa, arogocwo Ngai, gĩcambĩrio-inĩ kĩu ũcambĩtio thĩinĩ wakĩo, Ngai nĩagũka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Hey, sijui kama kuna mtu ninanenea. Kanitha wa Ngai, Mwathani arogocwo.
Amen.
Ah, Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu tushangilie Bwana.
Amen.
Shangilia Yesu. Haleluya. Haijalishi katika hiyo madeni unapitia, Mungu atakujia hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana ametuambia anaachilia wimbo wa furaha. We tatĩtĩkia ũguo uge atĩrĩ, onokorwo niĩ mathĩna nĩ mangomeire, onokorwo mathĩna nĩ mangomeire mũno, niĩ nĩ ndetĩkia kiugo kĩu Ngai aria atĩ nĩ akũrekereria rwĩmbo rwa gĩkeno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inaendelea inatuambia ya kwamba amemtupa nje adui yako. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo labda katika hiyo jambo unapitia kuna kikundi lishikana. Haleluya. Hiyo ndio kikundi ya maadui.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakasema ũyũ ũrĩa athiĩte ndarathiĩ haraya. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Siku ya leo, haleluya.
Amen.
Maandiko imetuambia amemtupa nje adui yako. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo Mwathani arogocwo.
Amen.
Usijali kwa sababu ati.
Asa. Usijali kwa sababu walipanga vile utaisha. Haleluya.
Amen.
Leo Bwana ametuambia amemtupa adui wako nje. Hey, hey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo. Kwa hivyo si wakati wa kuogopa, na ndivyo neno linasema, e mfalme wa Israeli, naam yeye Bwana ya yu katikati yako, hutaogopa uovu tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuondoe uoga wa Kristo. Bwana asifiwe. Kwa maana mambo zingine inatukuta na ni mambo ungeweza kuistamili, lakini kwa sababu shetani ameachilia uoga, unaona kama hana ũgũtorio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukauga haha hana ũgwĩka atĩa? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo Mungu anasema tusiogope tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiogope tena, kwa maana katika hiyo aibu unatokea na ushindi, katika hiyo madeni unatokea na ushindi, katika hiyo hali ya kukataliwa, leo Bwana anaachilia ushindi juu yako. Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tusome 16. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope, e Sayuni, mikono yako isilegee. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ati katika ile siku utaambiwa, nisome na Kikuyu, ihinda nĩrĩroka rĩrĩa Jerusalemu ĩkerwo atĩrĩ, we itũra rĩa Sayuni, tiga kũmaka, tiga kũregeria moko maku. Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Siku ya leo hiyo jambo unatendea Bwana, kwa maana ati kuna jambo imekukuta unalegea. Haleluya. Leo Mungu ametuambia tusilegee tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tiga kuregeria moko maku ũkĩruta wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa maana Bwana anatuambia tusiogope, kwa maana yeye Bwana ndiye ametuita. Asifiwe Bwana.
Amen.
Akatazama kona hao Waisraeli vile wako na uoga ya fulani ambao inawazuilia wakuwe kile Mungu anataka. Siku ya leo ambia mtu ondoa uoga.
Ondoa uoga.
Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo. Kwa maana ni neno linatuambia Bwana Mungu wako yu katikati yako shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upande wake, atakufurahia kwa kuimba. Bwana asifiwe.
Amen.
Muthenya wa umuthi, Bwana apewe sifa. Ondoa uoga. Kuna ile Mungu anaachilia ndani yako na unasikia ya kwamba hapa mimi kuna jambo Mungu ananinenea, lakini kuna kauoga fulani kananikuta, kananiambia usifanye. Ambia mtu ondoa uoga.
Ondoa uoga.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana hizo sauti za kushindwa zinakuja juu yako, ndio Bwana anatuambia ondoa uoga. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo kanisa la Bwana, sio wakati wa kuogopa. Haleluya.
Amen.
Hata kama manabii wazee wanasema nini, sauti zao na maneno yao tuseme haina nguvu. Haleluya.
Amen.
Tutangaze ya kwamba aliyeanza kazi hii, Philippians 1:6. Haleluya. Ũrĩa mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩwe ũroka kũũrĩkĩrĩria. Haleluya. Kwa hivyo sio wakati wa kuogopa. Ukiogopa, nafasi itapatikana ya maadui kukutesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio Yoshua akaambiwa ya kwamba be courage in the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Ondoa uoga ili nipelekane na wewe, kwa maana siku ya leo wa Kristo hatutatumiwa na Mungu tukiwa na uoga. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Ngai ndahũthagĩra iguoya. Si neno la Bwana linasema iguoya na acio angĩ na matũ makahingĩrĩrio kũ?
Oja.
Hebu imagine umelinda utakatifu, umetumikia Mungu kwa ajili ya uoga. Wikio nja nacio nginya iria cia mau nja niĩ ti njiguĩte ni Biblia. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo kanisa la Bwana, haleluya, ni lazima tuondoe uoga ili Mungu atutumie vile anataka.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo, arogocwo Mwathani, sio wakati wa kuogopa, kwa maana aliye ndani yetu ni mkuu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
17. Mwathani Ngai waku arĩ hamwe nawe, nĩ njamba na nĩ egũkũhe ũhotani, nĩ arĩkenaga nĩ ũndũ waku na akũhe ũtũũro mwerũ nĩ ũndũ nĩ akwendete. Arĩinaga na agakenagio nĩwe.
Halo.
No.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati utaondoa uoga, wakati utakata kauli useme mimi nimeamua sasa, aidha kutokee nini, aidha kufanyike nini, mimi nimeamua kutumikia Mungu. Halo.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa wakati ule utakata kauli, kwa wakati ule utasema ya kwamba no matter what, nimeamua kufanyia Mungu kazi. Kwa hiyo wakati, haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linatuambia ya kwamba ati hiyo wakati Mungu ataachilia, haleluya, wimbo mpya ndani yako.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa huu wakati, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio neno la Bwana limetunenea siku ya leo. Si ati ya kwamba Mungu hajui uko na shida, anajua. Haleluya.
Amen.
Anajua ile unawaza. Saa hii tunarudisha watoto shule. Asifiwe Bwana. Anajua, Bwana asifiwe.
Amen.
Anajua zile pesa mimi nahitaji. Haleluya.
Amen.
Nirudishe mtoto shule. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata na wewe anajua. Hata anajua hata kama uko hapa na hujui utaenda kukula nini, anajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kile kinahitajika wa Kristo ni tuinue imani. Haleluya. Tutakapoinua imani, Bwana asifiwe. Na ujue ni neno tu linasema imani ni bayana ya mambo ambayo haionekani na macho. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nisalimie mtu mwambie inua imani, my brother, my sister.
Inua imani.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana hapa tutaweza kwa ajili ya imani. Wĩtĩkio nĩguo ũratũhonia kanitha wa Ngai. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Nituamini, yes, niko na shida, niko na magonjwa, niko na aibu, lakini kwa maana Bwana amenena, nitainua imani, itafanyika hivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana tusipokuwa na imani hakuna pahali tutaenda. Tutakuwa tukikuja hapa tunaomba, tunasifu, tunasikia neno, Roho wa Mungu anaachilia sauti yake. Without imani hakuna pahali tutaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo na ndio Bwana siku ya leo ili aachilie wimbo wa furaha, tunahitaji tuinue imani zetu. Ninajua mazito ni mengi, asifiwe Bwana. Lakini siku ya leo, haleluya, utakapoinua imani yako, kuna mambo Mungu atatengeneza kwa ajili yako. Asifiwe Bwana. Ati katikati yako shujaa aweza kukuokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati utakapofanya hayo, Mungu ataachilia, haleluya, neema ya kukuokoa na aachilie ushujaa wa kiajabu ndani yetu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo ninataka ninenee mtu nimwambie ya kwamba ondoa uoga. Haleluya.
Amen.
Utakapoondoa uoga, kanisa la Bwana, Bwana atasimama nasi. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninajua uko na uzito ambao umekulalia, unashindwa nikitoka hapa niende wapi? Kuna Mungu atatengeneza njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile kinahitajika ni Mungu umwamini. Ni kiugo kia Ngai nĩ kĩaria. Nisaidie Bwana kuinua imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Unanenea hiyo shida, unaambia thĩna wewe wa ihinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusome atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Haleluya. Ewe binti wa Sayuni, utakapoamua, utakapochukua hatua ya imani, haleluya, neno la Bwana linatunenea vizuri ati ya kwamba huyu Mungu atakushangilia kwa furaha kuu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Labda hujakuwa na furaha, lakini kupitia kuchukua hatua ya kumtumikia Bwana, maandiko inatuambia atakushangilia kwa furaha kuu. Na siku ya leo Bwana asifiwe sana, na siupokee furaha ya ajabu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama uko na shida, hata kama uko na magonjwa, hata kama umeinukiwa unaona kama ya kwamba ndĩ mũico nĩngũkua. Haleluya. Leo Bwana ninamnenea kuhusu wewe, nikwambia ya kwamba pokea furaha ya kushangilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asifiwe Bwana. Atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Haleluya. Huyu Mungu ukimwamini, maandiko inasema ya kwamba atakutuliza kwa upendo wake. Na hakuna kitu ya ajabu kama kupendwa na Bwana. Watu wanaweza kuambia tulio hamwe reverend, tulio hamwe mundu wa Ngai, Mwathani arogocwo.
Amen.
Lakini anasema tu ile ndio labda uone kama mko pamoja. Haleluya.
Amen.
Lakini Upendo wa Bwana ukiwa pamoja nasi kanisa, upendo wa msalaba, haleluya, ukishuka kwa kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo Bwana atatengeneza njia kwa ajili yako.
Amen.
Na siku ya leo, haleluya, situpokee upendo wa msalaba ambao utatuwezesha, haleluya, kushikiliana mmoja na mwingine, kushikilia kazi ya Bwana, haleluya. Kama sasa Thursday tutajenga, asifiwe Bwana.
Amen. Amen.
Hata kama huna kitu, kuja, haleluya, tujengee Mungu, kwa maana, haleluya, chukua hiyo hatua useme Mungu, nimeingia, nimeenda kukujengea na nĩndĩramenya ona ndainũka gwakwa gũtirĩ ona kĩthondeka njĩra, atatengeneza njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunahitaji tu kuinua imani, tunahitaji tu kumwamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tusome. Atakufurahia kwa kuimba. Haleluya. Maandiko inaendelea kututia moyo, kwa maana tutakapomwamini kwa hakika ataachilia wimbo mpya. Haleluya.
Amen.
Tusome 18. Nitawakusanya wanaosikitika mkutano wa ibada, hao waliokuwa wa kwako, ambao mizigo uliokuwa juu yake ulikuwa fedheha kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome na Kikuyu. Asifiwe Bwana. 18.
Amen.
Atĩ o ta ũrĩa andũ makenaga hĩndĩ ya thigũkũ, Mwathani ekuuga atĩrĩrĩ, nĩngũthengeririe mũthiro na ngakwehereria gĩconoko. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati tutakuwa connected na Mungu, wakati tutafanya kazi ya Bwana bila kusukumwa, unasikia huo ni mwito. Haleluya. Kama Wednesday nikiwa kule nilikuwa Mama Naomi ananipigia, funguo za kanisa ziko wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakaposikia ni mwito, haleluya, usikie ninaitwa niende kwa ushirika, niende kufanyia Mungu kazi, niende bila kuambiwa na mtu. Utakapofanya hayo, haleluya, maandĩko mauga Ngai nĩegũtwehereria mũthiro. Ũmũthĩ ndoka kuga mũthiro wothe ũgũkĩire ũreherio nĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa maana mĩthiro nĩ ya maũndũ maingĩ. Halo, Bwana asifiwe. Labda ile imekukuta ni mũthiro. Leo Bwana anatuambia anatuondolea. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakaposikia mwito wa Bwana ndani yako. Hapa nilikwambia siku ingine nikakwambia kama wewe ni nabii, kubali kuwa connected kwa maombi. Kwa maana nabii hawezi tumiwa bila maombi. Ũgũka gũtũrathĩra matũhũhũ. Arogocwo kanitha wa Ngai.
Amen.
Wewe ni intercessor. Penya katika maombi. Kama Mungu amekuasainia kazi yako ni kuombea mtumishi, omba bila kusukumwa. Na utakapoomba, haleluya, kuna malipo. Haleluya. Na ndio Bwana anatuambia ya kwamba atĩ nĩegũtwehereria mũthiro ũrĩa ũtũkorete. Haleluya. We ũkoretwo nĩ mũthiro wa mathĩna, we ũkoretwo nĩ mũthiro wa mathirĩ, ũkoretwo nĩ mũthiro wa mĩrimũ, ndauga ĩroehera, amũkĩra ũhotani, pokea ushindi wa Bwana ili Bwana na akushindanie.
Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo maandiko ndio inatuambia ambao mzigo ulikuwa juu yako ulikuwa fedheha kwao. Tazama, wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa. Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo. Wale waliofanyika wakafanya kafara zao ili waseme hakuna pahali utaenda. Haleluya. Halo.
Amen.
Sijui kama unasoma Biblia yako. Tazama 19. Ati tazama wakati huo nitawapatilizia watu wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye, nami nitamkusanya yeye aliyekufukuza. Asifiwe Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusome usikie vizuri. Atiriri, ihinda nĩrĩroka, nĩrĩrĩũka, na nĩndĩherithia arĩa makũhinyagĩrĩria, honokie arĩa mathuaga, na njokie arĩa mathamĩtio mũciĩ. Nĩndĩrĩtũma Maheo gĩtĩo handũ ha gũconorwo, nayo thĩ yothe nĩ ĩrĩmagocaga. Hũrĩra Jesũ rũhĩ.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inatuambia tutakapokubali. Hey, ambia mtu kukubali. Harogocwo Bwana.
Amen.
Ili wimbo wa furaha uachiliwe juu yako. Utakapokubali, uamue mimi nimeamua kutumikia Mungu. Mimi nimeamua kufanya kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Hebu tazama Ibrahimu. Ibrahimu ndiye alikuwa ameitwa, si Sarai. Na wakati Mungu alibadilisha Abraham jina, alikuwa beleni alikuwa anaitwa Abraham. Wakati alibarikiwa akaitwa Abraham. Wakati alibadilishwa jina, kwa maana Mungu alikuwa anapenda Ibrahimu, na ujue ya kwamba hata kama mke wake ni Sarai, Ibrahimu ndiye alikuwa ameitwa. Kwa hivyo wakati Mungu alinenea Ibrahimu, nataka unitolee dhabihu, enda katika mlima ukanitolee dhabihu, na uchukue huu mtoto nimekubariki na yeye ukanitolee yeye dhabihu. Bwana asifiwe sana. Ni nani amenenewa?
Amen. Ibrahimu.
Ibrahimu. Angeambia Sara, Ngai auga turute kana gaka, Sara angeanza vituko. Kwani huyo ni Mungu kweli? Mungu ambaye tulikuwa hatuna mtoto na tumebarikiwa na mtoto. Sasa huyu Mungu aseme tutoe huyu mtoto, ucio ti Ngai. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Ibrahimu akajua mimi ndiye nimesikia sauti. Kwa hivyo kehe pangango. Asifiwe Bwana.
Amen.
Panga kuni twende kwa mlima. Haleluya. Na Sara alikuwa anauliza, munaenda kutoa dhabihu gani?
Amen.
Munaenda kutoa nini? Halo. Naye Ibrahimu anamwambia Mungu atafanya nini? Ataprovide. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo nataka kusema nini? Wewe ndiye umeitwa. Haleluya.
Amen.
Hamukuitwa na rafiki, kwa sababu ukiambia rafiki Mungu aliniambia niende nitolee Mungu hii na hii, atakwambia tiga ũrimũ ũrathiĩ kũruta na hunjia no kũrĩa mararĩa. Arogocwo Mwathani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo jua wewe ndiye umeitwa. Kwa hivyo Ibrahimu akapanga kijana, twende tukatolee Mungu dhabihu. Asifiwe Bwana. Kama angeambia Sara, Mungu amesema nikatoe huyu mtoto wangu Isaka, Sara angesema o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ũyũ wakwa ndũkũru.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Siku ya leo, haleluya.
Amen.
Ninataka kunena nini? Ninataka ujue ya kwamba wewe ndiye umeitwa. Haleluya.
Amen.
Wewe ndiye umesikia sauti. Fuata hiyo sauti, ufanyie Mungu kazi bila kusukumwa. Haleluya. Na utakapofanya hayo, haleluya, ninajua ya kwamba wimbo wa furaha ni lazima uachiliwe juu yako.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana Mungu amekuchagua. Maandiko inatuambia ya kwamba tazama, wakati huwa nitawapatilizia watu wote wanaokutesa. Kama unataka Mungu akushindanie kanisa la leo, kama tunahitaji Mungu ashindanie haya kanisa, wanaoinukia madhabahu haya, tuambie Bwana, tuko tayari Bwana, ufanye kazi nasi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kila mtu akubali mwito wake. Kama wewe ni mwombaji, sisi lazima nitangaze hapa, hey, muthenya muna siku fulani tuko na maombi. Wewe kwa maana ni mwombaji, ni mwito na unasukumwa, ukaumio gwaku mbio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasukumwa. Enda uombe kwa ajili ya nchi, enda uombe kwa ajili ya kanisa, enda uombe kwa ajili ya wachungaji wangu. Haleluya.
Amen.
Na iwe ni mwito, isiwe ni kusukumwa. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mwimbaji, isiwe ni lazima usukumiwe. Chukua maiki, chukua maiki. Kwa maana ni mwito, fanya kazi. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Mungu anatunenea siku ya leo, wanaopigana na wewe, haleluya, wanaokuwekea mipaka usivuke, haleluya.
Amen. Amen.
Leo Bwana anasema ya kwamba atawaondoa, na si Mungu na akuondolee kila mipaka ambayo umewekewa. Nimesema siku ya leo kupitia Roho Mtakatifu wa Bwana, hiyo mipaka na iondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda umejaribu kung'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana, haleluya, na unasikia kama ni mawe unagoka.
Kaigua toragũtha kĩ?
Iga.
Ihiga. Haleluya. Siku ya leo chukua hatua. Haleluya.
Amen.
Fanya nini? Chukua hatua. Bwana asifiwe.
Amen.
Enda mbele za Bwana ulize Mungu, Mungu unataka nikufanyie nini? Unataka nifanye kazi yako namna gani? Haleluya.
Amen.
Maandiko imetuambia anatujua. Anajua wewe huna kitu, lakini ukiomba kuna milango inaweza funguka. Anajua. Lakini huna kitu, huna ya kutoa. Hutaki mpaka kupea Mungu maombi. Haleluya.
Amen.
Wimbo ya furaha itaachiliwa kweli. Alama sio kanitha wa Ngai.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anatujua. Anajua kila ameweka ndani yako. Siku ya leo kubali kuifanyisha kazi. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Ati maandiko inatuambia ya kwamba nami nitamponya yeye achechemeaye. Haleluya.
Amen.
Mtu yule ambaye amekata kauli, mtu yule ambaye amekata kauli na anasema no matter what, nitafanya kazi ya Bwana. Leo Bwana anatuambia ataachilia uponyaji. Hey, hey. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Bwana. Tutakapokata kauli, hey, hey. Ule mtu ambaye atatukata kauli, Bwana anasema anaachilia uponyaji. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe.
Amen.
Si Mungu naachilia uponyaji juu yako.
Amen.
Na anajua, haleluya.
Amen.
Ni aramenya mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte nĩ wa kũgurario ngoro. Anajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Anajua moyo wako vile uko. Anajua ile magonjwa umegojeka ni ya madeni. Anajua. Asifiwe Bwana.
Amen.
Maandiko inatuambia mtu yule ambaye atakubali kunyenyekea, huyo Bwana ataachilia uponyaji juu yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo kile kinahitaji kanisa la Bwana ni tukubali mwito. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ya mwisho, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa. Haleluya.
Amen.
Ati nami nitamfanya yeye aliyefukuzwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ũrĩa wamũranirio nawe narĩ kĩrathimo, wetĩkĩra Ngai nĩegũgũcokereria. Haleluya.
Amen.
Hebu nikusomee ati honokie arĩa mathuaga na njokie arĩa mathamĩtio mĩciĩ, nĩ ndĩrĩtũma maheo gĩtĩo handũ ha gũconorwo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Arĩa mathamĩtio kwao, wale wametenganishwa na baraka zao, wale walitenganishwa na waliokuwa baraka zao.
Amen.
Maandiko inatuambia ya kwamba atawakusanyisha.
Amen.
Hey.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Siku ya leo nataka nikunenee nikwambie kile ulitenganishwa nacho na ilikuwa baraka, leo Bwana na atumane na ikuroketi kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kĩrĩa kĩarĩ kĩrathimo gĩaku na kwĩ ngoma yahũthĩkire ĩgĩkwamũrania nakĩo, ũmũthĩ twauga roho ũcio wa ngoma ũrohotwo na wamũkĩre ũhotani. Haleluya.
Amen.
Neno linatuambia kule ulitolewa, arĩa maingatirwo mĩciĩ yao, arĩa mamũranirio nĩ irathimo ciao, ũmũthĩ Ngai auga nĩ akũmacokereria. Ũrocokererio nĩ Jehova katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa maana hii pepo inajuaga pahali kuna upendo kuna baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Hata tukikosa upendo kanisa la Bwana, kuna pahali tunaweza enda.
Kuna.
Kwa hivyo itakubidi, na hiyo si tafadhali. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana wana Jerusalem.
Amen.
Itakubidi upende aliye karibu na wewe. Itakubidi tupendane kwa jina la Yesu. Kwa maana bila upendo, hapa maandiko inasema vizuri, bila upendo uwe unaweza toa nini?
Amen.
Unabii. Tusikie kama ni sahani zinagongana hivi. Pa. Bila upendo hakuna Mungu. Haleluya.
Amen.
Itakubidi unipende vile nilivyo. Arogocwo Ngai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacheni kanisa la Bwana. Weakness yangu ikuwe strength yako. Weakness ya sisi washirika mwenzako. Hakuna mtu hapa hana weakness. Kama Musa alikuwa ana weakness yake, hata alikuwa anasimamisha ya Mungu vija sababu mimi siongeangi vizuri, nina stammer. Hello.
No.
Kaigwathuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Itakubidi Kukwambia hivyo mimi Mungu ataniuliza. Lakini kupigwa. Bwana asifiwe. Itakubidi tupendane. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia nimekukwaza, hiyo kukwaza nimekukwaza nayo ikuwe strength yako. Ili Bwana tubarikiwe. Kanisa la Bwana.
Amen.
Tukikosa upendo hakuna pahali tunaweza enda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo itatubidi tupendane. Haleluya.
Amen.
Kwa maana ni neno linatuambia ataachilia upendo juu yetu. Hawezi achilia upendo kama tuko na chuki. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo na ndio tunanenewa, kwa maana Mungu kuna pahali anaona anatupeleka. Hey, kwina handu we Ngai aragũtwara. Na ni aramenya harĩa aragũtwara. Asifiwe Bwana.
Amen.
Siku ya leo, kwa maana kuna pahali Mungu anakupeleka, itakubidi ukubali mwito. Asifiwe Bwana.
Amen.
Neno la Bwana linatuambia ya kwamba ati wale wote waliotenganishwa na wewe, baraka zilizotenganishwa na wewe, haleluya.
Amen.
Tukikubali Bwana fanya kazi nasi, utarejeshewa baraka zako. Haleluya.
Amen.
Itatubidi, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukubali mwito. Aribia mtu kubali mwito. Rwĩmbo rwa gĩkeno rũgũkũrekererio tukikubali mwito. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa maana Mungu amekuchagua, si ati kama Mungu hakuchagui, amekuchagua. Kile kinahitajika ni ukubali mwito. Kama wewe unasikia kazi yako ni kufagia huku, kuja hata viti ukitaka kuosha, osha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana ukikubali mwito kuna milango itafunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana Mungu anatuhitaji. Tumalizie. Haleluya. Nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa. Haleluya.
Amen.
Tukikubali huyu Mungu aenende pamoja nasi. Bahari ulifukuzwa na ilikuwa yako. Hey. Baraka uliyokuwa imetenganishwa ukafukuzwa ukaiachilia. Maandiko inatuambia nitakusanyisha. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
Amen.
Atakusanyisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye aliyefukuzwa. Kile chochote ulitenganishwa nayo, labda ulikuwa na kazi ikaisha, ukatenganishwa na kazi yako. Labda ulikuwa na ndoa ukatenganishwa nayo. Haleluya. Leo Mungu anasema ya kwamba ukikubali, hey, hapo siachili. Ukifanya nini? Ukikubali atakukusanyisha na kile ulitenganishwa nazo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo, wacha kuweka wimbo wa shida saa yote. Ambia mtu kubali mwito ili milango ifunguke. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hapa itatubidi tukubali nini? Mwito. Haleluya. Kwa maana utakapokubali mwito, hiyo milango itafunguka automatically. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo neno la Bwana litatuambia ati nami nitawafanya kuwa nitamkusanya yeye aliyefukuzwa. Nami nitawafanya kuwa sifa na jina. Asifiwe Bwana.
Amen.
Togucokererio tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Mungu atabidi kuachilia jina ambalo liko na sifa.
Amen.
Wewe ambaye ulikuwa unaitwa jina wa madeni, wa mathirĩ, rĩngĩ ũngĩakuona no ũrĩa ũkũgũra tũguta twa 10, ũngĩakuona no. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo majina tuliyobatizwa ya madharau, hiyo majina nguo icio twekirirwo itarĩ citũ. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Ngai agũtwaũra atwĩkĩre nguo ingĩ ciĩna ũgoci. Haleluya.
Amen.
Kanitha wa Ngai, Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati maandiko inatuambia tu tukikurudishwa katika baraka zetu, ataondoa ile majina ya madharau, aachilie jina lenye sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na siku ya leo, mahali ulikuwa umewekewa majina ya madharau, majina ya kukataliwa, Bwana na akaiondoe katika jina la Yesu. Na ninakunenea upokee jina ambalo ni la sifa. In the mighty name of Jesus. Asifiwe Bwana.
Amen.
Hey, tukimalizia na hao ambao fedheha yao ilikuwa katika dunia yote. Bwana apewe sifa. Mungu akitenda hayo yote, asifiwe Bwana. Maandiko inamalizia inatuambia ya kwamba na yothe nĩrĩmagocaga. Bali ulikataliwa tu. Haleluya.
Pahali o kũu waconorithĩirio, kũu nokuo Ngai agũgũtĩithĩria. Asifiwe Bwana.
Amen.
Pahali tu uliwekewa majina ya aibu aibu, pahali tu ulipigwa na shetani na labda ukawekwa katika kando ya baraka yako, hapo tu ndio Bwana atakuinua kwa heshima.
Amen.
Kuna mwimbaji aliimba, waliokudharau watakusalimia Asifiwe Bwana.
kwa heshima. Amen.
Walioona tu mama tu, mama tu kazi yake ni kuenda na kurudi. Haleluya. Walioona tu kamzee tu, Bwana asifiwe. Mungu ata make sure mahali pale waliona tu kamtu, mahali pale atasifisha jina lako. Asifiwe Bwana.
Amen.
Haya, tumalizie. Wakati huo nitawaigiza, Wakati huo nitawaigizeni, na wakati huo nitawakusanya, kwa maana nitawafanya nyinyi kuwa sifa na jina miongoni mwa watu wote wa dunia, nitakapowarudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana. Haleluya.
Amen.
Haya, tunasoma laini ya mwisho 20. Ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa ndĩrĩmũcokanĩrĩria ndĩmũcokie mĩciĩ, ndĩrĩmũtua andũ marĩ igweta thĩ yothe, na ndũme mũgacĩre rĩngĩ. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Ugai ameni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu Mungu tukikubali, kwa maana amesema anaachilia wimbo mpya. Asifiwe Bwana.
Amen.
Akiachilia wimbo mpya. Haleluya.
Amen.
Na hii itafanyika tukikubali kufanyia Mungu kazi. Asifiwe Bwana.
Amen.
Anatuambia wakati unaja ambao, Bwana asifiwe, ati mahali tulitolewa ataturudisha kwa heshima. Asifiwe Bwana.
Amen.
Siku ya leo Bwana apewe sifa. Kwa maana ni Mungu anasema anaachilia wimbo mpya juu yetu kama kanisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kile nitakuhimiza, haleluya, ni ukubali kufanyia Mungu kazi.
Amen.
Ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa Ngai agũtũcokereria kwĩ irathimo iria twarutũrũrirwo igũrũ rĩacio. Ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa Ngai aratũharũrũkĩria marĩtwa merũ. Asifiwe Bwana.
Amen.
Siku ya leo ninataka nikwambie ya kwamba ninajua mambo ni mazito, hata si kwa dunia mambo ni mazito. Haleluya.
Amen.
Ninajua unapitia uchungu na hakika Mungu anajua, lakini kile kinahitajika ni uchukue hatua ya imani, mtu wa Mungu. Kile kinahitajika ni ukubali mwito. Haleluya.
Amen.
Utakapokubali mwito, wimbo wa furaha utaachiliwa juu yako. Asifiwe Bwana.
Amen.
Siku ya leo nataka nikwambie ya kwamba wewe ambaye umefika mwisho, kuna mwanzo mpya Bwana ataachilia. Wewe unaona kama ya kwamba hakuna pahali unaweza enda ukubalike. Leo Bwana anaachilia kibali kwa jina la Yesu. Na ukapokee kibali katika jina la Yesu. Ukubalike wewe na baraka zikukubali katika jina la Yesu. Hata wale wanatusikiza katika mitambo, nataka niwaneneni waambie ya kwamba no matter circumstances, no matter mambo ambayo unapitia, siku ya leo Bwana ananena, anaachilia wimbo wa furaha. Kile kinahitajika ndani yako Mkristo ni ukubali mwito na uchukue hatua ya imani. Mungu na wabariki, Mungu na wainue, Mungu na watendee mema. Na kuanzia leo, haleluya, Bwana aachilie wimbo mpya kwa kila mmoja wetu, kwa kanisa aachilie wimbo mpya, kwa kila moyo aachilie wimbo mpya.
Amen.
Wanaotutazama Bwana na akubali, mpokee wimbo mpya katika jina la Bwana na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimenena ushindi. Simama na miguu yako.